Nawaambianga unaweza ukajitibu magonjwa ya aina yoyote. Nataka kukuonyesha. Guys, uamini usiamini, hii ni maji ya mvua. This is raining, rainy water. Hii ni maji ya mvua na ndio unaona imejikera. Unaona? Rain water. Hii ni maji ya mvua. Wakati huku kulinyesha, nilitega maji ya mvua, manake mi najua maana yake. Nikapiga visomo hapa zangu. Kwa hivyo ninawaambianga ukishachukua maji yako kama iwe ni ya Zamzam ama ya mvua ama ya kisima ama maji yoyote, ukishaifanyia rukia, ukishaifanyia maombi, unachukuanga kafuniko kamoja. Ukichukua kafuniko kamoja, kama haka, unatia kwa maji yenye unataka kufanya cleansing nazo. Kama umeweka zile herbs za kisuna, unaeka hapo, unaogea, unaoga, unaoga. Unaona? Hiyo ni maji yenye baraka. Leo nilikuwa nataka niwafunze kitu. YouTube tulijifunza, watu wa YouTube tulijifunza hii kitu juzi wakati tulikuwa tunatengeneza kile chungu. Watu wa TikTok hawakujua, hawakuona. Nawaambianga kuna video zingine siwapatiangi, kwani wanapatiwa kila siku kwa nini? This is charcoal. This is charcoal. And this is hash. Hashes. Hii ni hash yenye imetokana na hiyo charcoal. Unaona? Si mnakumbuka tukichoma black seed na luban? Sawa. Watu wenye mko kwa hizi manyumba, wenye mnajua hizi manyumba, wakati mwingine kuna kuanga na mabad energy, ama unafitiniwa na huyo mwenye unafanya kazi na yeye. Niliwaambia chukua hiyo buhuru. Waiguru wamemaliza kutumia. Sawa. Si uko na maji yako. Maji niliwaambia kaangeni tu na maji yenyu. Hakuna hapa za nini ama nini. Chukua maji yako. Tia ile jivu kwa maji, tia chumvi, tia ndimu, oga. Alafu hizi nini buhuru nyingi zinakuanga zimefanyiwa rukia. Kwa hivyo ukizitumia ndio unaonanga wakijicleanse nazo, wakijifukiza, wakifukiza nyumba before wageni wakuje, mnaonanga wanafukiza. Nakwambia kimbia ufukize, kimbia uwashe before wageni wakuje, na wakitoka inaekwa. Wanakuanga wanajua ni nini wanafanya. Sasa kwa hii video ya leo, hiyo ni pati moja nimemaliza. Hii video ya leo nataka tuongee namna ya kuweza kucleanse na kutoa bad energy kwa nyumba yako. Na mkumbuke manyumba zetu kwa roof kuna kuanga na jini wanakaanga kwa roof kwa kila nyumba. It doesn't matter we ni nani, hata rahisi. Kijini kinakuwa kimekaa huko kwa roof. Au majini hawananga shughuli na binadamu. Ni venye wanyama, ni venye unapatanga kwa miti, si unapatanga tu ndege amekaa kwa mti. Unaweza ukamuuliza unafanya nini? Sasa kuna majini wanapendanga kukaa kwa roof kwa nyumba, au wanakaanga tu kwa roof. Na wananga kitu ingine hata kuuliza kitu yote unless umewakaribisha kwako ama umewaattract ama umefanya vitu ambazo zitawavutia waingie. Sawa? Sasa nataka nikuonyeshe namna tutaweza kutoa zile vitu mbaya. Kuna mtu aliniambia kuna nyoka zimezoea kuingia kwake kwa nyumba na zinapotea. Kuna mtu ananiambia vitu zinaharibika kwake design nyingine, ameinua mikono juu. Au mavitu wakiingia kwa nyumba, ukiona nyumba kwako vitu zinaharibika sana, kunaweza kukakuwa na huyo mzakulu, anaweza akakua kwa nyumba, ametumwa tu wa kukuharibia vitu za stima, kila kitu inaharibika. Sawa, wakati mwingine watoto wanalia usiku, munasikia vitu zenye si za kawaida. Kitu ya kwanza kwa nyumba yako, before ufanye cleansing ya usafi ya kufai nyumba yako, chukua mifupa, takataka za usiku zenye umetumia, mavi ya mtoto, ndaipa yenye mumeweka huko kwa uvunguni, mama mwenzangu period, wakati unaona period, usiache uchafu wa period ukae kwa nyumba, nenda uchome, chomea hapo kwako nje, chukua mafuta, nunua, choma, iishe yote ikuwe ni jivu. Sawa, make sure nyumba yako hauweki takataka, hauweki janaba, zile mamataweli mmejipanguza nazo janaba zimejaa hapo, zina attract hao mashetani wanasikianga harufu kwanza ya janaba mbaya sana. Wacha kutembea na Na janaba. Ukitembea na janaba una attract hao mashetani, wanaingia mwilini wako, wanapenda sana janaba. Mnaona? So guys, to avoid hizi vitu kabisa, namna ya venye tunaweza. Tumepatiwa nguvu na uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuweza Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ni ameumba sisi binadamu tukiwa bora hata kuliko hao magoye. So tunaweza tukajiprotect, na mkumbuke hawa magoye wanakuanga tu ni kama sisi binadamu. Kuna madaktari, kuna majini, kuna wachawi, kuna waganga, kuna wacha Mungu, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindu, kuna kila kabila, kuna majini Wakaba, Wakikuyu, Wajaluo, hivyo. Na wacha nikwambie, siku utaingiwa na jini kwa mwili, ni heri huyo jini akuwe wa religion yako. Kama wewe ni Muislamu akuwe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo akuwe Mkristo. Kutoka kwa mwili yako itakuwa ni haraka. Juu wengine ukiwasomea wanatoka juu wanaogopa hiyo maombi, wanatoka haraka. Lakini ukipata wenye hata wajui Mungu, hawajui kama kuna Mungu, aki kabla watoke, itabidi komanda, itabidi tu Ng'ang'a ameenda amewatoa. Unaona venye Ng'ang'a anaongeanga nao, hivyo ndio hawa majini wanaongeanga. Watu wenye wanafanya rukia, kuna mtu mmoja alisema, mimi wakati nafanya rukia naulizanga majini, muliingia kwa hii mwili ya mtu namna gani? Kila jini kuna venye aliingia kwako. Kuna mwingine aliingia ku revenge, kuna mwingine ulimkanyagia mtoto akakasirika, akaingia ndani yako akaanza kukusumbua. Kuna mwingine ulienda ukamwagia maji moto akakuingia ndani yako akakupiga stroke, namna kama hiyo. Kuna pia wale ma spiritual husband, kuna venye tu, kuna kitu iliwa attract mpaka wakaingia ndani yako. Lazima wavutiwe na kitu fulani katika mwili yako. Kuna huyu alisema, mimi ni jini mwenye nakuanga kwa rooftop. Hawa walini attract na kusikiza miziki, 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 na mimi napenda muziki. Hawa wa huko rooftop ni wabaya, wanapenda music. Sasa wanakanga tu mahali wenye wanasikia music. Kama nyumba yako wewe ni mtu wa kucheza ndombolo ya solo, wanaingia na watoki. Na kama nyumba yako unafanya maombi, hawawezi wakaingia, wanakaanga huko kwa rooftop juu hawajui namna ya kuingia kwa nyumba yako. Kufikia hapo umenielewa. Hata kama wewe sio mwelewa, umenielewa. Mnaniambia siku hizi niende haraka haraka, hamuna bundles. Sasa nataka tuingie kwa cleansing. Unaona hiyo jivu? Hiyo jivu unaweza ukajiosha mwili yako nayo. Jivu yoyote yenye umechoma hata kwa makaa, kwa kuni. Chukua njivu, weka chumvi, weka maji yako ya maombi, weka ndimu. Oga, cleanse mwili yako. Chukua kama unaumwa na miguu, majini wako wamekaa kwa miguu, chukua ndule ndule, ndula ndula, ndula ndula, ndula ndula, Sodom apple inaitangwa mindo na Kikamba inaitangwa ngondu, kata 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 nyingi uwe, haraka iwezekanavyo. Chukua chumvi, chukua maji yako ya mvua ya maombi, bora tu maji ikuwe iko treated ni ya maji ya maombi. Sisi Waislamu tunaitanga Quranic water. Kwa nyumba ya Muislamu utapata, hutakosa maji kama hii. Hata mimi siwezi nikakosa maji kama hii. Hii kwanza juu zilikuwa nyingi, ingine ya Zamzam siko huko juu, hii nimeweka huku nje. Hata Waiguru nilimtegea yake na akachukua. Unaona? Hii inamaliza balaa zote. Eka miguu zako kwa hiyo maji yenye iko na ngondu na iko na hiyo chumvi. Tia visomo pale, omba, watashuka, wataenda, watanyanyuka. Kwa nyumba yako kunaingia mashetani, majini hawa, madudu, madudu wenye hata si madudu, ni madudu lakini sio madudu. Chukua jivu, chukua kalamu na karatasi, chukua jivu, chukua black seed, iwe ni oil, iwe ni hii ya mbeu, chukua. Chukua pilipili manga, chukua etawata, chukua ile subiri inaitwaje na kizungu, mustard seed, chukua. Chukua hii etawata, hii luban, umeelewa luban? Na sasa nakuambia vitu, chukua luban, chukua pilipili, usumeka pilipili manga, chukua ile pilipili land sasa. Chukua hiyo pilipili land, sawa? Chukua mkunazi, chukua kemfa, changanya, changanya. Chukua ngondu, kwa nimesahau, chukua ngondu, changanya. Hizi ngondu unazieka zinakuwa dry, unasaga unga yake, unaweka kwa mafuta, unaogea, na pia unaweza ukaweka vitu kama hizo. Kumbuka jivu hapa ndio kwanza main. Ukichanganya hizo vitu zote, chukua hiyo jivu, zunguka kwa nyumba yako mara 7, ukifanya visomo, ukiomba Suratul Bakara, Suratul hiyo Kursiyu mara 7, nyunyiza kwa mlango, kwa ngeti, Kwa nyumba yako yote. Sawa. Ukinyunyiza, chukua sasa maji, hii maji, chukua mkunazi, chukua chumvi ya mawe, tafuta ile spray ile ya bombo. Hiyo bombo, mi nakwambia namna ya kutibu boma yako, namna ya kutibu boma yako kihalali. Hakuna mchawi amekuja kuweka mbingo, hakuna mchawi amekuja kuweka ngati, unajitibu kihalali. Sawa, chukua hiyo bombo. Si unakumbuka hiyo kwa hiyo maji ya hiyo bombo sasa, si umeweka ile maji bado umesomea visomo, unanielewa? Enda ukinyunyiza nyumba yako yote, hata ukiweza kupanda huko kwa rooftop hiyo, panda, nyunyiza, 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 nyunyiza kila mahali kwa boma yako yote. Si lazima ati ni una make sure kila mahali umenyunyiza. Sawa, hiyo ndio kucleanse boma yako. Unatia nia, hakuna mwizi, hakuna mwizi wala majitu wabaya wala midudu vibaya wataweza kuruka hiyo jivu waingie kwako. Manake hiyo jivu, kitu ya kwanza umeitreat na maombi. Hata hawawezi wakaruka Suratul Bakara, wakaruka Aya Kurusi, hawawezi. Hiyo nguvu hawana, yani umewafunga. Hata huyo mwizi akikuja kwako anashikwa na kiwewe, wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi. Mimi niliacha vitu, nisiwaambie mkienda mtaenda kuniibia. Mimi siwezi nikaibiwa. Wewe ukiniibia jua Mwenyezi Mungu ametaka uniibie. Ukiingia tu hivi kwangu kama yani haujuli wewe kama unafanya vitu zako hivi, tunaacha vitu mali hata hatujulikani huko, hata hatujui ni wapi, tunapata vitu zetu hivyo. Manake nyumba, boma umeitreat kispiritual, yani umeifanyia dua. Hizi nyumba lazima zifanyiwe dua. Tunaambiwa kama nyumba kwako hausomi Suratul Bakara, hiyo ni kaburi. Ndio unaona fitina ziko kwa nyumba, watu kukosana, balazi, kila kitu. Hamuombi, hamuamki asubuhi na mapema muombe, alafu muende kazini. Nyinyi mkiomba kwanza, tunaambiwa tuamke na mapema, tuombe na tuende tutafute riziki. Toka nje, toka, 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 usirudi kwa kitanda. Unaona kale ka usingizi kakurudi kwa kitanda, hapo ndio unapatananga na ndevo sasa. Anakwambia ulikuwa unadhania umeweza, ati sasa umeamuka umeswali, unadhania nini? Anakung'atia hapo, anakufungia. Ukiamuka umetefefa, unaamka kwanza umechelewa, ukifika kazini unakosana na kila mtu, unakosana na bosi, una deal zinakatika, unapata watu wameuza, wamemaliza, makastoma wameenda. Unaona, amuka mapema. Hii tunaambiwa tuamke mapema. Ukiamka usirudi kulala tena. Sawa. Nini ingine nimesahau? Kuna kitu nasahau juu mliniambia niendange haraka. Sasa mnataka kunipatia depression. Hii kuongea haraka haraka kwa hivyo bwana ikuangi mzuri. Mwachange naongea pole pole. Lakini naelewa watu wenye maybe na deal nao ni watu wana time. Credit mko nayo, wifi mko nayo, lakini time hamna subira, subira huvuta heri. So tumemaliza. Kama hujanielewa, hautawahi nielewa. Nimekuambia vitu vingi. Rudia hii video, kila kitu nimetaja na jina, andika. Kama unajua unasumbuliwa na mijusi kwa nyumba, unasumbuliwa na hizo maspirit, unasikiaga vitu kwako, vitu kuharibika kwako, kugombana kwa nyumba, kukosana, vitu kupotea. Remedy ndio nimekupatia. Hujaenda kwa mganga na hujafanya shirki. Manake hii maji ndio tumetia nguvu. Power iko hapo. Fukuza hizo vitu zote kwa nyumba yako. Na nimeenda na mbarikiwe sana. Next video, next video. Usitake jua. Yani usitake kosa next video, usiwahi taka kosa. Ndio nakwambianga, enda usubscribe. Kama uko hapa kwa TikTok, enda usubscribe YouTube channel, because hapa TikTok wanaficha video msione. Lakini ukienda kwa YouTube, usubscribe, uhit your notification, nikitoa video inakuja kwa simu yako na unasikiza. Na pia unaweza ukaenda kwa Mamake Zamzam Facebook, nenda unisearch, alafu Zamzam Rehema Facebook, uende unisearch. Na mjue Zamzam haikuangi jina yangu, nitawaambia Zamzam siku moja ni nani.